Polisi mjini Isiolo wamefanikiwa kunasa bunduki, bangi kilo 5 na chang'aa zaidi ya lita 100. Akisisitiza hayo, kamanda wa polisi Isiolo Isaac Sang anasema ni ushirikiano kati ya wananchi na polisi ambao umewezesha haya yote.
Kwa majina naitwa Bwana Isaac Sang, mimi ni kamanda mkuu wa kaunti ya Isiolo wa polisi. Ningependa kusema ya kwamba leo tumekuwa tuking'ang'ana kufanya maneno ya operation kuhusu maneno ya madawa, kuhusu maneno ya chang'aa haramu ama pombe haramu, kuhusu maneno ya silaha haramu. Na kwa vile ile muungano yetu ya multi agency imetuwezesha tunase hizi bidhaa ambayo mnaziona mbele zenu, na ningependa kuanza na upande ya apparatus ya illegal brews, ambayo ukiangalia hapa hivi tuko na mitungi na tuko na apparatus zile zinatumika kutengeneza chang'aa. Ukiangalia hizi mitungi, utaiona ni mitungi za maji ndogo ndogo ile tu, wananchi wanatumia kununua kwa soko, na ukiona yule mwenye anauza hizi chang'aa unaweza fikiria ni maji anakunywa, lakini ni chang'aa. So content yake iko juu sana hata kuliko ile pombe ya soko, na unajua mingi imeongezwa mpaka ethanol ndani ambaye ni hatari kwa binadamu. Ningependa pia kusihi ya kwamba kuna maneno ya madawa ambayo tuliweza kunasa, na mbele yetu tuko na bangi bale moja na tuko na madawa zingine ambaye kwa market haziko, mpaka zile sigara ambayo zinakuwa imported exported si ya kuuzwa hapa nchini kwa sababu haijaruhusiwa, bado tuliweza kunasa katika soko zetu za hapa Isiolo. Ningependa kusema ya kwamba ukiangalia mbele yetu tuko na silaha tofauti tofauti. Tuko na kisu. Hizi visu ni hatari sana kwa binadamu, lakini unakuta vijana wetu ndio wanatembea naye wakitisha naye wananchi. Hizi visu ni hatari, ni hatari kabisa, na unakuta vijana wamehook kwa mili zao wakitembea nazo, wananyang'anya watu masimu na mavibeti kama wanawake. Hizi lazima tuangalie watoto wetu, kwa sababu hizi tulinasa kwa mtoto ya shule ndiye alikuwa nazo hizi, hata alikuwa anataka kuumiza ofisa wetu, lakini tuliweza ku neutralize. Ningependa kusihi ya kwamba kuna silaha hapa ambaye ni hatari. Hii bunduki tumeitafuta kwa miaka mingi sana. Hii ni bunduki ni aina ya M16, na hii bunduki imehusishwa kesi mingi ambaye ningependa bwana CCIO atueleze ile madhara ambayo hii bunduki moja imecause katika jamii ya watu wa Isiolo pande hii. Tuliweza kunasa na risasi na tuko na magazine hapa hivi, na ningependa kuhusihi wananchi ya kwamba wale wanaweza pata nafasi ama kushuhudia ya kwamba hii silaha kama hii iko kwa mikononi ya wakora, tafadhali watupashe ripoti ili tufuatilie tuweze kunasa, ili tu save lives, kwa sababu hii bunduki imecost maisha ya watu wengi sana, including askari wetu tumepoteza.
Kando na hayo,
Ningeomba pia wanasiasa, wakati tunafanya maneno ya siasa yetu, tusiwe tuna wale goons. Tunajua goons yenyewe wako na kila mwanasiasa unakuta labda amejipanga, ako na wale vijana, anaita vijana wake, lakini in real sense ni wale goons ambayo wamewekwa kando ili wapige ule opponent wake. Hii ni wakati msimu ya siasa, na tunataka kila mtu afanye siasa yake na heshima. Heshimu mwanasiasa mwenzako, heshimu kiongozi mwenzako. Maneno ya matusi tuache, kwa sababu mwanasiasa ama kiongozi yote ukitusiana mbele ya umati ya watu kwa ile congregation na unatusi mwenzako, ni picha gani kama kiongozi unaonyesha katika taifa letu? Lazima tukomeshe mambo kama hiyo. Na
Kamanda Sang hata hivyo amelalamikia wizi wa mifugo akishangaa wanakotoa silaha wezi hao wa mifugo kama vile bunduki na risasi.
Ukiangalia silaha kama hizi siko kwa mikono mingi sana ya wakora, na kuna issue ya cattle rustling na tunafahamiwa mara kwa mara na wale bandits. Ukiangalia zile bandits, ile nguvu wako naye, Unaona ya kwamba kuna nguvu inatoka mahali. Nani anawapea hii risasi? Nani anawanunulia bunduki? Hizo na masuala ambayo lazima tujiulize, na tunajua ya kwamba kuna zile funding ambaye ni national resources ambaye imepewa kila county, imepewa kila ward, kila MP ili atumie kufanya maendeleo ya area fulani, lakini unapata hizo pesa inaenda kuanguka kwa mikono ya wakora, kwa sababu wengine wana divert hizo funds kununua bunduki, kununua risasi ili vijana wao wapigane na jamii zingine.